Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kufikia kwa urahisi na ukaribu zaidi kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado nikwambie kwamba jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa na ripoti mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikukaribishe sasa tuzitazame taarifa ambazo tunazo na ambazo zimeendelea kunifikia hapa. Wacha nikukumbushe kidogo, wakati uongozi mpya unaingia madarakani, azungumzia uongozi ambao upo chini ya Dr. Mshindo Msola. Baada ya kuweza kuchaguliwa na kuingia madarakani, alitoa ahadi ya vitu vingi sana, lakini ahadi mojawapo ikiwemo ni kuweza kuhakikisha kwamba anaojenga vyema uchumi wa klabu ya soka ya Young Africans, kwa maana kwamba kuweza kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya masuala yanasimamiwa vyema, ikiwemo ishu ama swala la namna ya kudhibiti jezi feki, kwa maana kwamba zile jezi ambazo si rasmi na ni jezi ambazo hazisambazwi na watu ambao walipewa tenda rasmi ya kuweza kusambaza jezi hizo, na wakasema kwamba watahakikisha kwamba wanadhibiti hilo na kuweka watu ambao watakutwa wakisambaza jezi kwenye mikono ya sheria, kwa mujibu ambavyo aliwahi kuzungumza Dr. Mshindo Msola. Na baada ya hapo wadhamini wakubwa wa klabu ya soka ya Young Africans, na zungumzia GSM, walipata dili ama walishinda dili la wao kuwa wasambazaji na watengenezaji wakubwa wa jezi hizo za mitaa Twiga na Jangwani. Na baada ya hapo wakawekwa rasmi sasa kwamba jezi zote ambazo mashabiki pamoja na wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans watatamani kuweza kupendeza na jezi hizo, basi zinapatikana kwenye maduka yote ya GSM na maduka mengine ambayo walikuwa wameweza kuelekeza kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wanaweza kujipatia jezi hizo kwa kiwango ambacho wao walikiweka. Na kwa mujibu ambavyo walizungumza kwamba jezi ya grade A ambayo ni manake kwamba toleo la kwanza waliamua kuiuza kwa bei ya shilingi 30,000, ambayo ukipita kwenye maduka ya GSM utajipatia jezi hiyo kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Hiyo ni jezi original chapa GSM, lakini pia ipo jezi ambayo ni grade B, hiyo inauzwa kwa shilingi 25,000 original, ambayo pia ni chapa GSM brandi kama ambavyo anasema Antonio Nugaz. Kwa hiyo inawezekana kwenye ishu ya kuweza kudhibiti mauzo na utengenezaji wa jezi feki, kwa wakati huu inawezekana wakawa wamejitahidi, kwa sababu waliamua kuweza kumtafuta mtu ambaye atakuwa anawatengenezea jezi na kuweza kuwasambazia jezi. Msako uliendelea na wamekamata jezi feki ambazo zinauzwa mitaa ya Kariakoo, naweza kusema kwamba ndo mjini hapa. Na baada ya hapo limetolewa sasa tamko rasmi kuhusiana na wale wote ambao wanaendelea kusambaza na kuuza jezi ambazo si rasmi, kwa maana kwamba jezi ambazo wasambazaji GSM hawajazitoa, ila ni watu ambao wanatumia ujanja ujanja tu kuweza kutengeneza jezi hizo na kuweza kupiga pesa kupitia kwenye maduka mbalimbali. Nugaz huyo hapa anaweka wazi kuhusiana na mipango, lakini pia ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa dhidi ya watu hawa ambao tunawaita kwamba wanaihujumu klabu ya soka ya Young Africans kwa kutengeneza ama kuchapisha jezi ambazo si rasmi, kwa maana kwamba jezi ambazo ni feki. Nugaz.
Yaani unajua kitovu cha biashara ya Tanzania kipo Kariakoo. Yaani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati wanakuja Dar es Salaam Kariakoo.
Kwa hiyo ukiweza kudhibiti wale wajanja wajanja wa Kariakoo, tunaweza kudhibiti mauzo yote ya jezi feki, na inawezekana. Kwa nini wenzetu wameweza, sisi tushindwe? Kwa kushirikiana na GSM tumeweza kutengeneza mirindimo mbalimbali na mfumo wa uuzaji ambao wanasema kabisa jezi original inauzwa duka la GSM Mall, inauzwa sijui Mlimani City, inauzwa Dauda Sports Store Sinza, inauzwa sehemu kadha wa kadha zile ambazo ni authorized dealers wale. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee ukisha support huko, lazima wewe unakuwa ile hesabu inaingia moja kwa moja Young Africans Sports Club. Lakini ukinunua Kariakoo ama hata Kariakoo zipo, mfano duka lile pale la tatu lile pale, umenelewa, wanayo jezi original chapa GSM na anakwambia zinakwenda. Lakini sasa wahujumu uchumi ni wale waleta uchumi pia. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, mashabiki wa soka ambao mna support brand ya Yanga, tujitahidi kununua jezi original brand chapa GSM ili tuweze kupiga hatua. Lakini elimu itazidi kutolewa ili wanachama wajue kabisa jezi original ni ipi, na kuhakikisha kwamba mwanachama wa Yanga kuanzia sasa jezi ya Yanga haitundikwi kwenye mti, haiuzwi chini wala haitandikwi chini, inauzwa kwenye maduka pendwa ama kwenye magari ambayo yatakuwa yapo uwanjani ambayo ni yale sahihi kutoka GSM. Wao wenyewe watakuwa wametoa uangalizi na kutoa ile chagizo kwamba bidhaa za Yanga zitapatikana kwenye hii. Na hii sio bidhaa peke yake ya jezi, bidhaa zote ambazo zitatolewa tutaanza kutengeneza mrindimo na mfumo mzuri wa kuelekea kile ambacho kinahitajika ili kuisupport Young Africans Sports Club kwa msimu wa mwaka 2019 2020 kuhakikisha Yanga inakwenda kuchukua ubingwa na kuwa stable kiuchumi. Na haya yote ninyi wanachama na mashabiki ndio wa kusupport jezi halisi ya Young Africans, hakuna mwingine. Wajanja wajanja tu hao watu wanadai madeni hatulipi, kumbe wajanja anachukua hela mjini bwana. Kwa hiyo ni kiasi tu cha watu kutengeneza mapenzi ya kusema kwamba nitakaponunua brandi chapa GSM kupitia jezi ya Yanga, uhalisia wake uko hivi kwamba ina ventilation, yani hupati tabu, yani jezi haichomi, haileti moto, ukiwa na ubaridi unapitisha, umeelewa? Hata nembo ya Yanga jinsi ilivyokaa unaona kabisa kuna ule utofauti, lakini watu wenyewe wawe na mapenzi na timu yao, wasihujumu timu yao. Ukiambia kabisa jezi ya Yanga inapatikana sehemu fulani sehemu fulani, basi nenda kanunue pale, usinunue kwa wajanja wajanja kama hawa mjini. Kwa hiyo ni namna pekee ambayo ya kuisupport brand chapa GSM, kuisupport Young Africans Sports Club ambao ndio tunachotaka ni maendeleo ya timu. Leo hii tuko kwenye mchakato wa kujenga uwanja wetu, tuko kwenye mchakato wa kujenga mazingira sahihi ya vijana. Sasa je, kama tunahujumiwa namna hii, je, hayo yatatimia wana Yanga? Tushirikianeni kulifanikisha hili. Young Africans Sports Club inawategemeeni ninyi mashabiki wake kununua jezi halisi ili timu ipige hatua. Tutadanganyana hawasajili vizuri, kama hakuna mchango Yanga haiwezi kuendelea. Na mchango wako shabiki ni kusapoti kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye uhalisia. Nunua jezi brand chapa GSM ambao ndo official kit supply. Zile milioni 10 10, 20 pesa za usajili na vitu kadha wa kadha kutoka GSM zinatoka humu kwenye jezi. Sasa kama mtu hanunui, hauzi halisi, ina maana haitakii mema Young Africans Sports Club, ina maana huyo ni mhujumu Yanga. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sisi tumepelekewa taarifa, tumezipokea na tumefika eneo la tukio kwa niaba ya Young Africans na kamati ya utendaji. Mimi nimewawakilisha wote pamoja na uongozi mzima wa Young, na ili kuweka sawa hujuma zinazofanywa juu ya upatikanaji wa jezi ambazo sio halisi. Na hii mjue tu kwamba brandi chapa GSM wao ndio wana mamlaka ya kuuza, kuchapisha na kutoa jezi zote kwa ajili ya msimu 2019 na 2020. Hii ni official kit supplier kwa kushinda tenda. Not only that but also pia GSM Form ambao pia ni wadhamini kupitia godoro chapa GSM wamekuwa ni sehemu ya uchagizaji wa kuweka mipango sawa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo unapoona mtu anafanya hivi, kwa lazima sheria ifanyaje, ichukue mkono. Kwa hiyo sitaki kumlaumu kwa sababu hapaswi kulaumiwa, ila anatakiwa kufikishwa kwenye mamlaka husika, sheria ifanye nini, ifate mkono. Kwa hiyo kwa aliyefanya hivi na wote ambao wanafanya hivi, ujue kabisa we shabiki wa Yanga ambaye hununue original, unaihujumu timu yako. Nunua original ili timu yako ipate kupiga hatua. Mnalalamika Dante halipwi, nani halipwi, kumbe hela wanachukua wajanja wajanja.
Ndivyo mambo ambavyo yanakwenda kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya Young Africans inanufaika kupitia mauzo ya jezi kama ambavyo umeweza kusikia ambavyo amezungumza Antonio Nugaz kwa niaba ya uongozi mzima wa kamati ya utendaji. Hii ni kuweza kuhakikisha kwamba timu inaendelea kujenga uchumi wake yenyewe, lakini pia mauzo haya ya jezi kwa mujibu wa Antonio Nugaz anasema kwamba yanaweza kusaidia kuweza kutengeneza ama kujenga vitu mbalimbali ikiwemo kuweza kulipa mishahara ya wachezaji ambao kidogo inaonekana pia limekuwa ni tatizo kwa upande wa Young Africans. Kwa wakati fulani tumesikia malalamiko ya baadhi ya wachezaji akiwemo Andrew Vincent, namzungumzia Dante ambaye alikuwa akidai klabu yake hiyo pesa zake, lakini pia ameweka wazi kuhusiana na masuala mazima ya usajili na baadhi ya watu hasasa kwa upande wa mashabiki ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ishu nzima ya usajili. Wapenzi mashabiki na wanachama wa Young Africans, tununue jezi original chapa GSM na bei elekezi kama ambavyo inaelekeza ili kuweza kupeleka uchumi ama kuweza kujenga uchumi wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia maendeleo ya klabu kwa ujumla. Tuachane na janja janja na kununua jezi ambazo sio rasmi zinazopatikana mitaani. Hakikisha kwamba jezi ambayo unainunua ni kwa bei elekezi, lakini pia sehemu ambayo imetajwa kwamba unaweza kujipatia jezi hiyo na si vinginevyo. Kwa kufanya hivyo kwa pamoja, basi tutakuwa tumeonyesha sapoti kubwa sana kwa timu ya wananchi ambayo wawekezaji ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo pia tuwekeze kwa kuweza kununua jezi ambazo zitakuwa ni original kabisa. Nafahamu utakuwa na maoni ama na chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi nikwambie ni ruksa kuweza kuniandikia, alafu nitakuwa napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Asante kwa watu wote ambao wameendelea kuniandikia maoni ambayo ni ya kujenga zaidi na si kubomoa kwa upande mwingine. Kwa yale ambayo ni ya kujenga, basi tunaendelea kuyafanyia kazi kwa ajili pia kuweza kuboresha huduma zetu na vitu vyetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Assalamu alaikum.